Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala al-hadi ila al-khairati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi al-majdi wal karamat. Amma ba'du, فنسألك اللهم يا مالك الملك الإله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تحفظنا من الآفات والزلازل، وألا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، وأن تجعلنا ربنا في أمان واطمئنان. اللهم اكفنا شر المعتدين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر السحرة المعتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Bado ndugu zangu mnaonisikiliza, tuko kwenye sababu za kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kuabudiwa. Kwa nini ni lazima binadamu wamwabudu Mwenyezi Mungu? Kwa nini? Bado tuko katika masala haya. Masala haya muhimu kabisa tunayapata kutoka katika aya 22 ya surati al-Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alladhi ja'ala lakumul arda firasha was-samaa binaa wa anzala minas samaa'i maa'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Fi'lan, kwenye aya hii sababu mbili tushazizungumza. Sababu ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ardhi hii kuwa ni tandiko. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan, Mola ambaye amekufanyieni ardhi hii kuwa ni tandiko. Tandiko ni pahali pazuri pa kwenda kutembea, kulala, nalala katika tandiko zuri, unaishi katika tandiko zuri. Ardhi ni tandiko, firasha, hamna matatizo yoyote katika ardhi hii. Nenda wendako. Binadamu wenyewe wamejitilia vikwazo, wakaweka na mipaka kidogo. Binadamu wenyewe wamejiwekea mikwazo, wakaweka mipaka. Huyu wa Kenya, huyu wa Tanzania, huyu wa Uganda, huyu wa Burundi, huyu ni wa Rwanda, huyu ni wa Zaire. Wao wenyewe wameweka mipaka, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna mipaka. Sababu ya pili ya kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kuabudiwa, ameifanya mbingu kuwa ni jengo. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaa. Tukapiga baadhi ya mifano kupitia katika Qur'ani kuwa mbingu ni jengo. Vile vile leo utakuja kama mfano mmoja au miwili kwa maneno tofauti tofauti yasiyokuwa yale ya jana. Kwa hivyo sababu mbili tumeshazitaja, nafikiri zimeingia katika akili zetu. Yoyote atakayetuuliza kwa nini tuna lazima ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jawabu ni kwamba ja'ala lana al-ardha firashan wa ja'ala as-samaa binaa. Kama hakuna ardhi, kama hakuna mbingu, mwanadamu ndio kabisa ingekuwa hakuna. Sababu ya tatu ambayo tunahitaji leo katika darasa yetu hii, Ya aya 22 ya surati al-Baqara, neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anzala minas samai maa, na Mwenyezi Mungu ameteremsha kutoka juu mawinguni maji. Ameteremsha maji, kwa maji hayo fa akhraja bihi minas thamarat, kwa maji hayo Mwenyezi Mungu akatoa aina mbalimbali za matunda, rizqan lakum, ikiwa ni riziki kwenu nyinyi matunda hayo. Mwenyezi Mungu kateremsha kutoka juu mawinguni. Samaa hapa haina maana ya mbingu, ina maana ya mawingu, kwa sababu mvua haitoki mbinguni huko, yatoka hapa hapa karibu mawinguni. Hata sisi tunaweza kusafiri tukafika kwenye mawingu tukayagusa, huko ndiko kunakotoka mvua, sio mbinguni huko alikokwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usije ukachanganyikiwa. Mvua yatoka mawinguni, pamoja na kwamba Qur'an imetumia lugha ya samaa, lakini samaa hapa imekusudiwa mawingu, wala haikukusudiwa mbingu. Mvua yatoka mawinguni, karibu sana na sisi hapa. Sisi wenyewe tunaweza kwenda hata tukapita. Wasafiri leo wanaosafiri kwa ndege hupita mawingu, hupita mawingu, ikawa mawingu wayangalia chini, hakuna mawingu, juu kweupe, kwa yako hapa hapa tu. Ndege inaruka, unaambiwa your life belt is under your seat, ukiwa unapata matatizo, ili upate kupita pale pahali palipo na nini na matatizo. Ukishapita mnaambiwa you are safe now. Ati safe, wewe uko juu mbinguni, kuna usafe hapo?
Sheikh, kwani hii mawingu mara nyingine huja katika hii ardhi, ile sehemu ambayo kuna moto, waendesha gari hivi mbele huoni kuna kama moshi, si ile ni mawingu ambayo.
Eh? Eh. Ndio. Kweli mawingu ile pia. Mimi shaona wakati mwingine niko natoka zetu Eldoret, tunapitia njia ya upande wa mashariki mashariki, na hiyo sehemu yote iko mawinguni, manake mawingu yako mpaka chini, mpaka chini hapo uone. Kwa hivyo hayo ni mawingu yamekuja yameshikana na ardhi. Kwa hivyo mawingu ni ndugu zetu sisi tunao hapa. Ndio utaona kule kwa wenzetu kuliko kutaja mvua saa zote iko pamoja na wao. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini yuastahiki kuabudiwa? Ameifanya ardhi tandiko, ameifanya mbingu jengo, na ameteremsha kutoka juu mawinguni maji. Ameteremsha kutoka juu mawinguni maji. Kwa maji hayo binadamu wanapata vyakula, risk wameletewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa hakuna mvua, mwanadamu hangekuwa na riziki ya kumtosha. Hivyo anastahiki kuabudiwa kwa mambo mema kama hayo ambayo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia. Ngoja niwatoe kutoka katika surati al-Baqara niwapeleke katika sura nyingine. Sura ya kwanza, Surat Qaf. Tunasoma katika Surat Qaf kuanzia aya ya 6 mpaka ya 11. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Afalam yanzuru ila as-samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wama laha min furuj wal arda madadnaha وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا Kadhalika alkhuruj. Maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini anastahili kuabudiwa? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Afalam yanzuru ila as-samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wama laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasi wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij tabsiratan wa dhikra likulli abdin munib. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. سبحان الله. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia maneno ya kweli na mazuri ambayo yanakufanya wewe usisimkwe ni mwili. Mwenyezi Mungu maneno haya kwanza aliwaambia watu wa Makka waliokuwa wapinzani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili na tatu tuambiwa sote, hasa wale ambao wana mawazo kama ya wale watu wa Makka. Afalam yanzuru ila samai, watu hao hawaiangalii mbingu au hawaangalii kule mbinguni. Kaifa banainaha, vipi tumezijenga mbingu. Mbingu zimefanya kujengwa kama vile wewe unavyojenga nyumba. Angalia mji wa Mombasa leo namna majumba yanavyoenea. Watu wanatoa pesa zao wakisimamisha nini? Majumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia mbingu alizijenga. Wewe nyumba yako unayojenga juu ya ardhi hii. Je, Mwenyezi Mungu nyumba mbingu amezijenga juu ya nini? Uwe na mazingatio. Zimejengwa mbingu juu ya nini? Kama wewe wajenga nyumba yako juu ya ardhi. Afalam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banainaha, hawaangalii juu mbinguni, juu yao huko kuna mbingu. Kaifa banainaha, tulijenga vipi? Pili, wazayyanaha, na tukaipamba mbingu. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, wazayyana samaa dunya bimasabih, tumeipamba mbingu iliyo karibu na ardhi bimasabiha, kwa mataa ambayo ni manyota haya. Hiyo mbingu ya kwanza tu ndiko kulikuwa na mambo haya masabih. Kitoka nje wewe ukizima taa, iangalie mbingu ilivyopambika kwa mataa, nyota hizo ziko mbinguni, mamilioni na mamilioni ya manyota yako juu yetu zinaolea. Alama kubwa kabisa, liangalie jua, uangalie na mwezi. Mwezi Mwenyezi Mungu ameusema, ameutaja kwamba ni nuru, na jua siraj. Jua ni siraj, likitoka jua ulimwengu wote wang'ara. Mwezi ingawaje wang'arisha, lakini nuru yake sio ya nguvu kama ya jua. Kaifa banainaha, vipi tumezijenga mbingu. Wazayyanaha, na tukazipamba. Wama laha min furuj, wala mbingu hazina mipasuko. Lakini nyumba yako baada ya miaka 10, 15 inafanya nini? Nyufa. Unamwambia fundi, wewe ukunijengea vizuri, wewe sikujenga vizuri, mbona tangu mwanzo hukusema kwamba hapa hapa kujengeka vizuri? Wasema leo baada ya miaka 10, 15. Ukaona watu washughulika na kujenga upya. Lakini mbingu tangu zilipojengwa ni mwaka wangapi leo? Mwaka Mungu ndiye ajuaye. Hasan. Wama laha min furuj, wala hazina mipasuko. Ukaona siku nyingine pahali mbinguni pampasuka, Na pakipasuka sitaona malaika akipita pita hapo, lakini hakuna. Malaha min furuj, namna zilivyojengwa madhubuti kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakakumbusha watu wa Makka ambao walikuwa ni wapinzani wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilhali hawana wajualo wao, wajinga. Watu wa Makka wote walikuwa wajinga, hata kusoma hawakusoma. Maneno mengine yalikuwa kiwatokea kuwatatiza, wasafiri mpaka Baitul Muqaddas Jerusalem, Sham, kwenda kuwauliza ahlul kitab, sababu wao hawana wajualo. Pia walikuwa wakienda huko kuwauliza, je, yale wanaosema ni Muhammad ni ya kweli yale? Kuna ukweli zaidi ya ushahidi kama huo? Mbingu ziko juu, manyota yako juu, kuna ukweli zaidi ya huo? Wao wako juu ya ardhi, kuna ukweli zaidi ya huo? Ngawa akasema ngoja basi tuhame twende katika ardhi yetu. Wapi huko kuliko na ardhi nyingine ambayo lau kama walikuwa na chuki kweli Makureishi wangeondoka wakaenda zao kwenye ardhi yao au wakajenga ardhi yao, lakini wako pale pale, hawataki, lakini hawana pengine pa kwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakumbusha, akawaambia afalam yanzuru ila as-samai fawqahum kaifa banainaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Hakuna mipasuko kabisa huko, madhubuti kabisa, yanayatoka miaka na vikaka vilivyopita. Haya, akasema Subhanahu wa Ta'ala, wal arda madadnaha, wal arda madadnaha, na ardhi tumeitandaza ikatandazika vizuri kabisa. Kama huamini wewe safiri na mguu tu peke yako, sema leo nafunga safari mimi natoka hapa nenda zangu Kigali Rwanda, nenda kwa mguu tu, nataka niangalie ardhi mkweli nitandazika. Hanenda. Wal arda madadnaha, ardhi tumeitandaza. Wa alqaina fiha rawasiya, na tukaweka juu yake vigingi, majabali. Tulisema siku zilizopita majabali yamewekwa kwa ajili gani? Antamida bikum, shukran, antamida bikum, isije ya ardhi ikaenda mirengo mirengo, ikawa inayumba, inakwenda hivi. Mngekuwa na hofu nyinyi, ingekuwa majumba leo ardhi enda hivi, yuko ambaye aona yuko katika salama, watu wangeshuka wakaiangalia, mbona ardhi leo iko hivi? Lakini hakuna ambaye anaweza kumwambia fundi hebu irekebishe. Yuko anayesema maneno hayo? Hakuna. Lakini akaeka vigingi, majabali katika sehemu za ulimwengu mzima ili iwe level, kae vizuri kabisa. Wal ardha madadnaha wa alqaina fiha rawasi wa ambatna fiha, na tukaotesha juu ya ardhi hii, ndani ya ardhi hiyo, min kulli zawjin bahijin, kila aina ya mmea ulio mzuri unaopendeza. Mwenyezi Mungu akaileta juu ya ardhi hii apple, mango juu ya ardhi hii, ngoe juu ya ardhi hii, tikiti juu ya ardhi hii, mapapayo juu ya ardhi hii. Kweli au si kweli? Hatuna pahali pengine pa kuyapata ila katika ardhi. Yaliletwa nani? Nyinyi mnaokwenda marikiti mkinunua vitu hivyo, wala hamjiulizi vilitoka wapi, yule anayeuza vipata wapi, na huko vilikolimwa vilitoka wapi, vilikuwa wapi. Hakuna anayeuliza maswali haya. Auliza tu, mbona alikuiva hili? Hili vipi? Hata haikuiva. Kwani aivishaye nani? Ni nani anayeivisha mapapayo? Swali zuri au si swali zuri hilo? Watoto wetu walio mashule wanaweza kuyajibu maswali hayo? Watoto na walimu zao.
Maprofesa walio na madigrii wanaweza kulijibu swali hilo? Ni nani anayeivisha matunda? Atakwambia hivi, maybe, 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 maybe according to our researches, utakuwa na maneno mengi lakini ukweli hawezi kujibu ule ukweli. Kiasi hiyo inafanywa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Jalla Jalaluhu. Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij, tukaotesha ndani ya ardhi hii kila aina ya mmea ulio mzuri. Kwa nini? Tabsiratan, iwe ni kiangazi cha macho kwa wanadamu, macho yao yafunguke, wajue kuna Mungu. Wa dhikra, na ni mawaidha. Mawaidha ile Mwenyezi Mungu kuleta mvua, kusababisha kuotesha mimea na mimea kutoka, kukaa na kuiva, ni risk kwa wanadamu. Halafu tabsiratan ni kiangaza macho, wa dhikra na ni mawaidha likulli abdin munib, ya kila mja wa Mwenyezi Mungu ambaye saa zote yuko tayari kurudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna pahali pengine pa kurudi isipokuwa huko. Qur'ani imekupa maneno mazuri kabisa ya kukurekebisha, kurekebisha moyo wako, ili ikiwa umeteteleka urudi kwa nani? Kwa Mola wako. Urudi kwa Mola wako. Rudi kwa Mola wako, fanya ibada, umwabudu na umshukuru. Shukuru kwa mambo yote mazuri ambayo ameyafanya. Tabsiratan wa dhikra likulli abdin munib. Allah jalla jalaluhu anasema wanazzalna minas samai, na tumeteremsha kutoka mawinguni maa mubaraka, maji yaliyobarikiwa. Maji yanayotoka mbinguni ni maji yaliyobarikiwa, baraka tele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana yakikaa juu ya ardhi hii, ardhi inanawirika. Kwanza mvua ikiteremka kulingana na Qur'an, inapatikana hiza, mitetemeko midogo midogo ya ardhi inapatikana baada ya maji kuteremka, yani inatetemeka ya ardhi, inapasuka pasuka, maji yote yanaingia ndani. Halafu maji yakiingia ndani, ardhi inaumuka. Tunajua kuumuka. Wale kina mama majumbani wakikanda unga, hauwezi kuchoma saa hiyo hiyo, mpaka ukae, mpaka ufanye nini? Uumuke, ufure. Ndipo ukitia kwenye nini sufuria, unafanya nini? Inaiva vizuri. Ardhi hii ikipata maji inapasuka mipasuko midogo midogo, halafu maji yanaingia ndani. Angalia mvua inayoteremka ya siku mbili tatu, ikimalizika mvua maji hayo kama hayaondoki, sisi tuna vyombo vya kuyahifadhi maji hayo, tunavyo. Nani aweza kuwa na vyombo vya kuhifadhi maji ya siku tatu ya mvua? Kwanza Mwenyezi Mungu awaletea waja wake kitisho, mawingu yametanda, alafu umeme kuisikiza. Wengine huziba masikio, wengine huingia mivunguni, akimbia nini? Radi. Sikiza toka mbinguni huko. Wengine wanaingia mivunguni. Mivunguni hakufiki radi huko, akitaka itafika. Alafu radi hiyo inapotea. Sikiza mvua basi. Maji, ni nani aweza kuyahifadhi maji hayo? Hata wale ambao leo wamefanya bidii ya kujenga mabwawa manini ya kuhifadhi maji, lakini bwawa si liko pahali padogo tu, na huko kwengine yatahifadhiwa ni nani? Kazi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya maji yaliyo na baraka kuteremka, Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, faambatna bihi jannati jannati jannati, tukaotesha kwa maji hayo mabustani, wa habba alhasid, Na mbegu ambazo watu hupanda wakavuna wakapata vyakula. Panda mtama, unakaa mtama we kadri ya siku zake. Mahindi yanakaa we kadri ya siku zake. Kila mbegu ina time yake na wakati wake. Mahindi yanaweza kuchukua miezi 3, mtama miezi 6, mbaazi muda wake, kunde muda wake. Ni kweli au si kweli hiyo? Kazi hiyo unaifanya wewe uliyepanda. Nakaa we. Shawambia watu usichezee mahindi yangu. Mahindi yako. Mahindi yako kutoka wapi? Habba alhasid. Mwenyezi Mungu analeta mbegu ambazo watu baadaye wanavuna, wanachofanya chakula, wanaweka katika maghala ya kuzidi, wanauza. Kuna watu leo wengine hawana shukurani, wengine wana shukurani. Matunda na matunda, mbegu na mbegu ambazo zimeletwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wanazimiliki, wao ndio wauzaji. Wao ndio wauzaji. Nzao wanauza. Wengine wanatoa pesa zao kununua, wanauza wao. Ukienda masokoni au ukakuta vyakula vimemilikiwa ni watu wachache, wengine wote ni wanunuzi. Wengine wote ni wanunuzi. Nataka apple mango, alete shilingi 40. Kama hutaki wewe nenda katafute kwingine. Kama hukununua utakwenda kupata wapi kwingine? Sema ngoja nende zangu nyumbani nikatengeneze yangu. Waweza kwenda ukatengeneza maembe yako nyumbani? Kwa nini huwezi? Kwa nini huwezi kwenda kutengeneza machungwa, maembe, chenza? Kwa nini huwezi? Ni kazi ngumu usiyoweza wewe. Anayeweza peke yake ni nani? Mwabudu, mnyenyekee Mola wako ambaye anakufanyia mema hayo. Mwabudu Mola wako ambaye yakufanyia mema hayo ambayo wewe huwezi kuyafanya, na lau kama hakukufanyia yeye mtakufa na njaa katika ardhi hii. Itafika siku binadamu anaweza kujizuia njaa siku ngapi, rafiki yangu? Wengine wanasema siku 7. Naam? Akikosa maji siku je, chakula haijulikani. Mimi mna siku kama hayo unaweza kukaa lakini tumbo likikosa chakula utafanyaje rafiki yangu? Watu wengine hutafuta miti wakala, utakwenda kutunda majani yale, oh, yola majani, yola majani, maana kitaliwa miwa wewe mpaka imalizike. Miwa ni chakula au ni tunda? Chakula miwa au tunda? Ni tunda. Haya, watu watakula miwa mpaka miwa imalizike, badala ya kushambua, maadamu hakuna chakula, muo utaliwa na maganda yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia wema kwa wema wake anaotufanyia. Kwa nini hastahiki kuabudiwa? Watu wakawa wanyenyekevu kwa Mola wao ambaye awafanyia wema kama huo, wema ambao hawawezi kuupata pahali pengine popote. Binadamu wanasahau, na kwa sababu ya kwamba wanadamu ana sifa ya kusahau, aliwaleta mitume kuja kuwakumbusha binadamu. Aliwaleta mitume kuja kuwakumbusha binadamu. Mtume wa mwisho kabisa, mtume mwenye hadhi na taadhima, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akaletewa na Qur'an kilicho na Qur'an iliyo na sura 114. Aya ngapi tulisema? 6666, ambazo kuna watu wengine hawajaziona, kuna watu wengine hata kuzisoma hawawezi, kuna watu wengine labda amehifadhi sura mbili au tatu ni hizo hizo tu, wengine hata hataki kuiona hiyo Qur'an na ajiita Muislamu. Sina time mimi ya kusoma msahafu bwana. Ana time yako kufanyaje? Kama huna time ya kushika msahafu na ukausoma, time yako ni ya kufanya nini wewe? Ndio maana Mwenyezi Mungu alileta mitume. Mitume wanatekeleza kazi zao.
Nafikiri ni wapi nimkumbusha mimi. Mtume alayhi salatu wasalam ameifundisha Qur'ani hii ndani ya miaka 20 na ngapi? Na tatu, pamoja na sunna zake. Sisi tumekaa miaka mingapi hapa? Mimi nimeanza kazi hii mashallah tangu mwaka wa 80 mpaka leo miaka mingapi? Miaka 32. Tumfika wapi katika kufundisha na Qur'an? Bado kabisa. Kitabu cha Mwenyezi Mungu bado mengine hatuyagusa kabisa. Hata wale ambao hushika msahafu Ramadhan ila Ramadhan ndio ashika msahafu asoma. Kwa nini wasoma? Mwezi mtukufu bwana, taka tupate thawabu. Aisoma kimakosa makosa kisawasawa, lakini ikimalizika Ramadhani msahafu utakuwa enda uweke. Laman Ramadhan akhar, mpaka ije Ramadhan nyingine ndipo afungue tena msahafu, kama ni wako nyumbani au kukute, ndipo aanze kufanya nini? Kusoma. Humu misikitini mumisahafu mingine hata maskini yasikitika haijashikwa, inkaa tu yangojea wasomaji. Wawapi? Wawapi wasomaji? Wengi wanaokuja, mtu akaa angojea swala, ikimalizika swala nda zake. Maneno ya haki au si ya haki? Qulil haqa walau kana murran, zungumza maneno ya haki na ya kweli, hata kama ni utungu. Wakati mwingine ukweli una utungu, unaumiza. Waweza kusikia maneno ya kweli kabisa zuu, ukaulizwa uendape wewe, maneno mazuri kama Sheikh Nassor saa zote ni hayo hayo tu, hana mengine. Mimi sina mengine, maana sina kitabu chengine isipokuwa Qur'an. Sasa nizungumze mengine yapi? Mengine yako nje. Karibuni hivi utaona watu kwenye mabaraza, kwenye maholi, kwenye nino zitwaje hizi, kwenye viwanja vya mipira, watu wanakwenda sikiliza maneno. Atakaa hapo masaa matatu mane asikiza porojo za kesho za uchaguzi. Yuko hapo aondoke. Asema umeyasikia yale maneno yale? Yale ndio tuyatakayo yale. Wewe unasema maneno hayo. Yale ndio tuyatakayo, lakini ya Qur'ani hawataki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia kazi njema. Mvua inaleta mbegu na tembe tembe za binadamu kula katika dunia hii. Mvua ikija, Mwenyezi Mungu anasema wanakhla basiqatin, inaotesha mitende basiqat mirefu. Wanaambiwa watu wa Maka, sisi wengine hawajaona mitende, lakini kule Maka sehemu za Arabuni mashallah, tende zote zinakuja kutoka huko. Kama hazikuja kutoka huko, sisi tende tutapata wapi? Kwa maneno haya yaliambiwa wale kwanza, wanakhla basiqatin laha tal'un nadid, mashawi yake utaona mtende umejaa kabisa, tende zimerundikana, zimeshikana shikana. Mwenye mtende asema alhamdulillah, tende zangu bana, ati tende zake, tende zangu bana. Hizo zimekuja kwa ajili gani? Rizqan lilibad, ni riziki kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa mvua hiyo hiyo, fa ahyaina bihi baldatan maita, tukaifufua miji ambayo ilikuwa imekufa kukavu kukame. Mwenyezi Mungu akaleta mvua, miji ikafufuka. Kama Mwenyezi Mungu aliyefanya hayo, kuna kitu kingine hakiwezi? Ndio tukakumbushwa kadhalika alkhuruj. Hivyo hivyo watu watakufa, watazikwa, lakini iko siku watafanya nini? Watatoka. Kama vile ambavyo mbegu zinazikwa, zinatiwa katika ardhi, halafu zamea, mtende wamea, unatoka nje. Oh, mnazi wamea, watoka nje. Oh, ni kweli au si kweli? Unaona mtu yuko juu ya mnazi, mnazi wenda. Kuna watu wengine wako juu ya minazi lakini wage matembo. Yeye yuko juu ya mnazi kule, lakini afuata nini? Tembo. Na watu chini walingojea. Tena wengine Waislamu.
Basi baba, mnazi huu bwana tembo lake tamu kabisa. Muislamu huyo. Mnazi kule kwa sababu ya upepo, lakini yeye yuko huko atengeneza kidundu ili kitengeneza vizuri. Kuanzia hapo ile pale palipokatwa pale tembo laingia kwenye kile kidundu, mwenyewe apanda kwa raha kabisa, ina kifungua hivi, oh, atia kwenye nini, alafu kile akirudisha pale pale, kishuka chini, watu wamngojea. Wamesahau kwamba kazi hiyo imefanywa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, Mwenyezi Mungu analeta mvua, anafufua miji iliyokufa, kama vile ambavyo mvua inakuja miji ikafufuka, mimea ikamea, kadhalika alkhuruj. Hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ya Kiyama. Watu wote watakufa, watazikwa, halafu itakuja barugumi liviviwe, wale waliokufa wote watoke tena. Faidhahum bisahira, ikitahamaka wametoka, wanajiona katika kitu kipya kabisa, sipo pale walipokuwa mwanzo. Faidhahum bisahira, wanajiona wako pahali papya kabisa, mapya kabisa, mambo yake mapya kabisa. Anamuona malaika ndiye huyo, amwambia twende huku, twende huko, sio huko, twende huku. Afuatana na malaika, amwangalia huku, amuogopa, enda naye huku, hapa hapa, amsimamisha hapa. Watu wakitahamaka wanapata habari kwamba Mola wenu sasa imefika time ya nyinyi kufanya nini? Kujibu maswali yake, kujibu maswali yake. Allahu Akbar. Sheikh Saleh niambie, tumebakisha dakika ngapi? Eh? Nyingi sana. Najua yanisubiri. Yeye ninamwambia akanipa muda mdogo kabisa, akanivunja nguvu. Tasema maneno mawili ya mwisho, taka kumpisha kijana wangu. Anaambia ameleta research. Ameleta research, taka musikilize research yake. Mimi sijui pia amekuja na research gani. Na waletea maswali mawili muhimu kabisa. Swali la kwanza liko katika surati Al-Waqi'a, na swali la pili liko katika surati Al-Mulk. Surati Al-Mulk ni ipi? Rafiki yangu uko mbali sana. Zundukana kidogo. Katika Tabarak. Maswali mawili yanahusiana na masala ya kwamba Mwenyezi Mungu ametuletea kutoka juu mawinguni maji. Yote mawili, lakini kila moja kwa usulubu wake. Swali la kwanza tunasoma katika aya ya 68 mpaka 70. Allah Jalla Jalalu anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun law nasha'u ja'alnahu ujaja falawla tashkurun. Nasema tena, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun law nasha'u ja'alnahu ujaja falawla tashkurun. Afara'aytumul ma', Munayaona hayo maji alladhi ambayo tashrabun, nyinyi mnakunwa. Ni nani miongoni mwetu asiyekunwa maji? Hakuna asiyekunwa maji. Na kama ukisema si ni maji, utakiona cha mtema kuni katika afya yako. Wewe lazima unwe maji. Hayo maji mnayoyanywa, Mwenyezi Mungu auliza swali, a antum, je nyinyi, anzaltumuhu, mmeyateremsha maji hayo, minal muzni, kutoka juu mawinguni, am nahnu almunzilun, au sisi ndio tulioyateremsha? Wale watu wa Maka hawakujibu walipoulizwa swali hili, hawakusema nahnu. Wazungu siku hizi hawasemi we, wakasijua teknolojia imeendelea, iko teknolojia ambayo inaleta mvua kutoka mawinguni? Hakuna. Sasa maji mnayoyanwa nyinyi ndiyo mnayoyateremsha kutoka juu mawinguni, am nahnu almunzilun, au sisi ndiyo tunayoteremsha? Mwenyezi Mungu yasema sisi, lakini ajisifu yeye mwenyewe. Lau nashau, lau tungelitaka, Mwenyezi Mungu asema ja'alnahu ujaja, tungeliyafanya chumvi isiyonuika. Falaula tashkurun, mbona hamna shukurani? Basi nyinyi tunawateremshia maji tamu mazuri mwanwa, hakuna shukurani ya kusema alhamdulillah, shakuna wonderful. Kweli ni wonderful, lakini hiyo ndiyo shukurani? Ndiyo shukurani hiyo? Ni swali muhimu au swali muhimu? Astahiki Mwenyezi Mungu kuabudiwa au astahiki? Atuletea maji bwana, aleta mawingu, mawingu yanakaa yanaiva, yanaanzia huko tokako yanaiva kidogo kidogo, wengine yanakuwa barafu. Kwenye ile barafu ndio inateremka mvua. Inyeshe kadri anavyotaka Mwenyezi Mungu, binadamu apate maji ya kunywa. Usije ukasema mimi nanywa maji ya mfereji. Maji ya mfereji yatoka wapi? Maji ya mifereji yanatoka wapi ndugu zangu? Manake watu wengine hujeta, akasema mimi sinywi maji ya mvua, nanywa maji ya mferejini. Ole wako! Maji ya mferejini yatoka wapi? Mbinguni. Maji ya mbinguni sio hayo yanakuja hapa. Wengine wakahifadhi kwenye mabawa, wengine yanakwenda katika ardhi, yanakaa huko, ndipo watu wanatia mifereji na nini, ndio maji yanakuja juu, watu wanakuna. Ni kweli au si kweli hiyo? Yote yatoka mbinguni. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia maneno haya, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun law nasha'u ja'alnahu ujaja falawla tashkurun. Ingekuwa jambo zuri kabisa, ingekuwa mna shukurani, lakini waja wa Mwenyezi Mungu wengi hawana shukurani. Wa qalilu min ibadiya ash-shakur, ni wachache katika waja wangu walio na shukurani. Mola anasema maneno haya, ni kweli au si kweli? Mimi naamini kwamba ni kweli. Wachache katika waja wa Mwenyezi Mungu walio na nini? Na shukurani. Lakini Mwenyezi Mungu awafanyia mengi na mengi na mengi. Miongoni mwa mengi ambayo tumefanyiwa pia antuleta sisi duniani free of charge. Ni kweli au si kweli? Free of charge. Binadamu anakuja hapa free of charge, hatukumlipa Mwenyezi Mungu chochote. Lakini madaktari wanaozalisha, manasi wanaofanya kazi hizo za watoto, twawalipa au tuwalipi? Lakini Mungu tumlipa nini? Basi hakuna shukurani. Ndio maana nawahimiza waja wake wamwabudu. Suala la pili katika surati Al-Mulk aya 30, ni aya ya mwisho kabisa nafikiri hiyo. Allah jalla jalaluhu anasema maneno haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Waambie waja wangu, Araaitum, mnaonaje nyinyi? In asbaha maukum ghaura, maji yenu punde hivi yakadidimia, yakafika pahali ambapo hakuna mwanadamu anaweza kuyafikia. Ndio maana ya ghaura. Sasa watu wanayapata kwa sababu yako karibu karibu. Mwenyezi Mungu ayasukume. Mwisho wa ardhi hii ni wapi? Yaani akikae huko chini huko, hata mifereji haipiti, hata mkiunganisha mifereji haendi huko, haifiki. Faman, ni nani huyo ambaye yatikum bima'in ma'in, atawaletea maji mengine safi ya kunywa? Maji yote yamedidimia, hakuna kifaa kinachofika huko chini ya huko. Ni nani mwingine ambaye ataweza kuwapa maji ya kunywa nyinyi? Tuwachague ni kina nani na nani wanaweza. Maji yamekwenda ghaura, yamedidimia kabisa, hakuna kifaa kinachofika huko.
Huko chini kuna moto huko volcano pia. Huko tayari kageuka tu hewa.
Mashaallah, shukran. Anaambia kijana wangu, ati kijana wangu, ndugu yangu, chini kuna moto wa volkano. Maji yale yatadidimia, yakifika kule yafanya nini? Yatageuka hewa kwa sababu ya moto ulioko huko. Idhan fala najidu alma, hatutopata maji lao Mwenyezi Mungu atayafanya yadidimie, yakifika huko yanageuka hewa yote. Watu watafute maji kuanzia mjini hapa mpaka Kisauni mpaka Kongowea. Leo utaona mikokoteni hakuna maji mjini, yaelekea wapi? Kongowea. Je, Kongowea yakikosekana maji watu watakwenda wapi? Wapi? Mawaidha yako ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu awaletea waja wake mawaidha mazuri ili wazundukane, wasiwe mbali na Mola wao. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe mbali na Mola wetu inshallah. Islam. Taal. Ondosha hizi. Nani ataondosha hii? Sikilizeni kijana wangu. Daktari, kushinda mimi lakini.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة المسلمون، katika wasaa huu mfupi uliobakia kama robo saa au dakika 20 au nusu saa, tutazungumzia biidhnillah taala masala ambayo Sheikh Nasser jana aliyagusia alipokuwa na sherehe au kifasiri maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu katika suratul Baqara, alladhi ja'ala lakumul arda firashan was-samaa binaa. Jana akawa anazungumzia sehemu ya was-samaa binaan, na akazifanya mbingu kuwa ndiyo sakafu, ndiyo jengo lililoko juu linalokabiliana na ardhi. Katika masala kuzungumzia binau samaa, binau samaa, ndugu zangu Waislamu, ni suala zito sana katika Qur'an, suala ambalo pengine huenda tukachukua karibu mwezi mzima kuzungumzia vipi Mwenyezi Mungu aliumba mbingu kulingana na vile elimu ya kibinadamu leo ilivyofika. Na alhamdulillah, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, allama al-insana ma lam ya'lam. Mwenyezi Mungu leo amefundisha mwanadamu mambo mengi ya kiteknolojia, mambo ambayo yamepeleka elimu mbele, na yote alhamdulillah taala imekuwa ni sababu ya kuisadikisha Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Kwa hivyo kila siku Mwenyezi Mungu anamfundisha mwanadamu mambo ambayo yeye mwenyewe ashayataja katika Qur'ani, lakini yampa, yamwezesha na anampa nafasi ya kugundua ukweli wa Qur'ani kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla tujaingia katika mada ya binau sama, napenda kuzungumza suala moja au masala mawili yanayohusiana na ulimwengu na yanayohusiana na uumbaji wa mbingu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Baqara amesema alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaan. Akasema katika suratul Shams, wash-shamsi wa duhaha wal-qamari idha talaha wan-nahari idha jallaha wal-layli idha yaghshaha was-samai wama banaha. Hiyo ni maana moja. Akasema katika sura nyingine, sura Adh-Dhariyat, akasema Mola mtukufu, was-samaa banainaha biaidin.
Na mbingu tukaziumba. Mwenyezi Mungu anatumia sigha ya jam' kama alivyosema hapa Sheikh Nasir kabla kidogo, inna, sifa ya ta'dhim. Mwenyezi Mungu akasema was-samaa banainaha biaidin, na mbingu tumeziumba kwa nguvu. Aid katika aya hii maana yake ni quwa, kama alivyosema Ibn Abbas, Mujahid na Qatada, na tafsiri yao imenukuliwa na Ibn Kathir. Alivyosema Ibn Kathir naqlan an Ibn Abbas wa Qatada wa ghairihim. Kwa hivyo was-samaa banainaha biaidin ay biquwa, na mbingu tumeziumba kwa quwa. Jambo ambalo napenda kulisisitiza katika mkusanyiko huu ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu akasema baada ya aya hii akasema wa inna lamusi'un wasamaa banainaha biaidin, na mbingu au ulimwengu tumeuumba kwa nguvu. Wa inna lamusi'un, na sisi hakika ni wenye kuupanua ulimwengu huo. Maneno haya ndugu zangu Waislamu hayakufahamiwa na mwanadamu katika kutumia vipimo vya kisayansi, vipimo vya kielimu vya kileo, isipokuwa mwaka wa 1929, na ukafahamika zaidi sehemu hii ya aya tumeisoma sasa hivi, wa inna la musiun, mwaka wa 1996 pindi wataalamu wa chama cha NASA cha Amerika walipofanya utafiti wa hali ya juu katika ulimwengu huu, wakagundua kweli ulimwengu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuupanua. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu kusema wa inna la musiun. Sasa kuupanua ulimwengu huu ni ile pale tukirudi katika Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu aliposema awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan, mbingu na ardhi Mwenyezi Mungu alikuwa amezishikanisha pamoja, ratqan zilikuwa pamoja, fafataknahuma. Hii ratqan vile vile wana wataalamu wengi wa NASA na wataalamu wengine wa astronomy, wataalamu wa metaphysics na wataalamu wengi wa cosmology. Hizi zote ni elimu za falak, elimu za falak, cosmology, astrology, astrophysics na metaphysics. Kwa hivyo hawa wataalamu wote wakakubaliana kwamba kweli ithbat ziko nyingi za kielimu kwamba dunia na ardhi zilikuwa ni kitu kimoja. Elimu ya kisayansi leo inaita hiyo elimu ya jambo hilo inaita Big Bang. Big Bang katika elimu ya kisayansi ndio ile kwamba ardhi na mbingu zote zilikuwa pamoja. Wakati Mwenyezi Mungu alipoziachanisha, wakati wa kuachanisha mbingu na ardhi, katikati ya mbingu na ardhi Mwenyezi Mungu akaleta aina fulani ya nguvu. Hii nguvu ikawacha mbingu ikawa mbali na ardhi ikawa mbali. Lakini umbali huu wa mbingu na ardhi ambao unaitwa yote kwa pamoja mkusanyiko wa ulimwengu, mbingu na ardhi hii kuwa mbali inaendelea kuwa mbali na inaendelea kila siku inaendelea kuwa mbali. Sasa mpaka leo na mpaka kesho wataalamu hawajui huu umbali utaendelea mpaka lini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akisema wa inna la musiun, sisi tunaupanua huu ulimwengu mpaka kesho, wanazuoni wataalamu wa kisayansi hawajui ulimwengu wapanuliwa na Mwenyezi Mungu mpaka wapi na utapanuliwa mpaka lini, hawajui. Na mwisho wa kupanuliwa ni wapi, hawajui vile vile. Ni suala zito zito sana, lafaa sote tukae chini ndugu zangu Waislamu, tunaposoma aya za Mwenyezi Mungu tunazingatia maneno yake ya Mola Subhanahu wa Ta'ala mazito. Wanasema wataalamu hawa, hii nguvu iliyoko hapa wameita kwa jina dark energy, yani nguvu au aina fulani ya nguvu ambayo ni imejificha, ambayo ni ya kiza. Hii dark energy ni nguvu ambayo inakabiliana na force of gravity. Wengine tunafahamu force of gravity au nguvu inayovuta katikati ya ulimwengu, inayovuta yani vifaa vyote au nguvu zote mpaka kwenda kuelekea katika katikati ya ulimwengu. Hiyo inaitwa force of gravity ambayo ina pull mpaka center of gravity. Sasa hii dark energy inakabiliana na nguvu hiyo. Sasa ikiwa force of gravity inakusanya, inaleta vitu chini, sasa hivi ukichukua tunda ukilirusha juu litarudi chini. Kule kurudi chini ni kwa sababu ya force of gravity. Hii force nyingine ni opposite yake, ni kinyume chake, ndiyo ambayo inapambanua mbingu na ardhi, inaiwacha ardhi ikawa mbali na mbingu ikawa ardhi. Ndio ile fafataknahuma, tukaziwacha ziwe mbali mbali. Sasa kuwa mbali mbali ndio tafsiri yake Mwenyezi Mungu anahitaja katika sura Adh-Dhariyat, wa inna la musiun. Mpaka hivi kesho Mwenyezi Mungu yuendelea kuupanua huu ulimwengu. Hilo ni suala moja dogo ambalo nimependa kulitaja. Mwenyezi Mungu amelitaja katika masala ya kuumba mbingu na kuumba ulimwengu.
Napenda ndugu zangu Waislamu, katika wasaa huu mfupi tusikilize haya maneno machache ya moja katika wanazuoni wakubwa kutegemewa katika ulimwengu leo wetu wa Kiislamu, kwa jina aitwa Ustadh Dr. Zaghlul An-Najjar, Profesa Zaghlul An-Najjar. Huyu ni mwanachuoni mkubwa wa Kimasri ambaye ni specialist wa leo, kusema kweli ni moja katika wanazuoni wa kutegemewa na ni specialist wa masala ya al-i'jaz al-ilmi fi al-Quran. Al-i'jaz al-ilmi fi al-Quran, challenges za kielimu katika Qur'ani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipambanua kwa mwanadamu. Huyu mwanachuoni tutatumia wasaa huu sasa hivi ku dakika hizi chache pengine kumsikiliza, na mimi nitakuwa nitafsiri kila baada ya dakika moja au mbili ya haya maneno yake.
بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات المشاهدين الكرام، أحمد الله تعالى إليكم وأصلي وأسلم على خاتم أنبيائه ورسله، وأحييكم جميعا بتحية الإسلام وتحية الإسلام السلام، والسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. وبعد، ففي سياق حديثنا عن السماء في القرآن الكريم أشرنا إلى أن هذه الكلمة جاءت في كتاب الله في 310 آيات، جاءت بالإفراد في 120 آية قرآنية كريمة، وجاءت بالجمع معرفة وغير معرفة في 190 آية قرآنية كريمة.
Naam.
السماء أو سماوات.
Hapa anasema mwanachuoni Zaghlul An-Najjar, tamko la samaa, tamko la mbingu kama ilivyotaja sasa hivi limetajwa katika Qur'ani tukufu mara 310.
والسماء
Tamko la mbingu as-samaa peke yake limetajwa katika Qur'ani tukufu mara 310. Limekuja kwa wakati mmoja kwa hali ya ifrad samaa, na limekuja wakati mwingine kwa hali ya jam', yani samawat. Anaeleza huyu profesa masala ya uumbaji wa mbingu.
تحية الإسلام وتحية الإسلام السلام، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. وبعد، ففي سياق حديثنا عن السماء في القرآن الكريم أشرنا إلى أن هذه الكلمة جاءت في كتاب الله في 310 آيات، جاءت بالإفراد في 120 آية قرآنية كريمة، وجاءت بالجمع معرفة وغير معرفة في 190 آية قرآنية كريمة. السماوات أو سماوات. والسماء من أعظم دلالات طلاقة القدرة الإلهية، ولذلك يستشهد بها ربنا تبارك وتعالى في مقامات كثيرة من كتابه العزيز على ألوهيته وربوبيته ووحدانيته المطلقة فوق كافة خلقه، وطلاقة قدرته في إبداع بناء هذا الكون، ومن أهم ما فيه وأعظم ما فيه السماء.
Naam. Katika sehemu hii ndugu zangu Waislamu, anazungumzia huyu mtaalamu kuhusu masala ya samawati na uumbaji wa mbingu na ardhi. Anasema Mwenyezi Mungu akaujalia kaun hii mbingu ambayo wengi wetu tutaiona kwa sasa hivi. Tutaonyesha sasa hivi katika picha ambazo zitatokea sasa hivi, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hii cover ya nje au sehemu ya nje ya ulimwengu ndiyo sehemu ya kwanza ya mbingu ambayo sisi tuishi ndani yake. Ndio hii ambayo yaonekana hapa. Hii ni sehemu ya nje ya mbingu na pamoja na ulimwengu wote. Kama tunavyoona sasa, huu ndio ulimwengu na unazungukwa na manyota, unazungukwa na vile vifaa vyote au zile planets au zile majarrat ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba.
وجعله لنا ربنا تبارك وتعالى
Na katika kueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingine akasema, waja'alna samaa saqfan mahfudha, na tumeifanya hii mbingu kuwa ni sakafu tena imehifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inakuja maelezo yake masala ya kuhifadhiwa kwa sakafu ni kuhusu masala ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia sakafu kwa maana ya kwamba vyote vinavyoelea katika ulimwengu huu, kila ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba, ukianzia katika huu ulimwengu wetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia jambo ambalo leo wanazuoni wanaliita galaxy, ambayo ndio kama tunaiona sasa hivi baada ya huu ulimwengu, kisha kuna na jua, ndio ile pale ambayo ulimwengu unazunguka katika jua. Ukitoka katika jua, hii ndio sehemu ya jua ambayo tunaizungumzia. Jua lenyewe Ndani yake inafikia daraja ya milioni 15 degrees katikati ya jua. Katika pambizoni mwa jua degree ya moto ni milioni 200 sehemu ya mwisho. Ukitoka katika jua unaingia katika vile vyombo ambavyo vinazunguka ulimwengu, unaingia katika mwezi, unaingia katika mambo ya galaxy. Ukitoka pale unaingia katika uumbaji mwingine au ulimwengu mwingine ambao unazunguka ulimwengu wetu. Kwa hivyo kwa kifupi, ndugu zangu Waislamu, pengine wakati hautoruhusu sana kuingia ndani zaidi, lakini napenda kusisitiza suala moja zito zito sana kwamba huu ulimwengu tunaishi ndani yake hii ni dunia. Dunia imezungukwa na kava ya nje. Kava yenyewe ya nje ndio ile galaxy ambayo imetuzunguka, ule ulimwengu mkubwa zaidi ambao umetuzunguka. Galaxy inakusanya masala ya jua, inakusanya nyota, inakusanya mwezi, inakusanya na vile vilimwengu vingine vyote, masala ya Jupiter na zinginezo. Ukitoka hapo unaingia katika galaxy zingine ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijalia kuwa ni sehemu marudufu mara milioni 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 zaidi kuliko galaxy hii ambayo tuko ndani yake. Kwa hivyo kwa kifupi, ndugu zangu Waislamu, huu ulimwengu ambao twaishi ni sehemu ndogo ndogo sana sana ukilinganisha na ule ulimwengu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba. Ndio hii ambayo ulimwengu anaokusudia Mwenyezi Mungu. Hii ni sehemu pekee yake ndogo ya ulimwengu tunaoishi sisi. Hii ni sehemu ndogo ya galaxy ambayo tuna ardhi, tuna kina Jupiter, tuna planet zingine ambazo tunaishi ndani yake. Ardhi ni sehemu ndogo katika planet hizi. Ukitoka hapo unaingia katika sehemu nyingine ya galaxy kubwa ambazo ameziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema wasamaa banainaha biaidin, tunatizama picha kama hii ambayo inakuja sasa hivi. Tunataka kubainisha hii, ndugu zangu Waislamu, ni sehemu za galaxy. Ukitoka katika ulimwengu wetu, ukishatoka katika ulimwengu wa galaxy ambao sisi tuko ndani yake, unaingia katika ulimwengu mwingine wa giza ambao hata wanazuoni wenyewe bado hawafahamu wala hawatambui ni kitu gani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema wasamaa banainaha, au anaposema katika sura Al-Baqara alladhi ja'ala al-ardha firashan wasamaa binaan. Kwa hivyo mbingu ambazo ameziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni umbo kubwa kubwa sana, ndugu zangu Waislamu, umbo ambalo leo elimu ya mwanadamu haijafika katika ukingo wake, haijafika katika kufahamu ni wapi mwisho wa ulimwengu huu na ni wapi mwanzo wa ulimwengu huu. Kwa hivyo saa zote tunakaa chini, ndugu zangu Waislamu, tunazindukana, tunajikumbusha kwamba uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapita elimu ya mwanadamu na inafikia kilele cha kwamba mwanadamu hawezi kuzingatia yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza. Hii ni sehemu ndogo vile vile ya kaun, sehemu ndogo ya galaxy. Kama tunavyoona hapa, sisi tuko katika sehemu ile ya chini kabisa pale. Ile sehemu ya juu yote ni sehemu ya galaxy ambazo mwanadamu hajafikia kabisa katika kilele chake. Hii ni sehemu nyingine vile vile ya ulimwengu. Sisi tuko katika ile nukta ndogo kabisa pale. Zile zingine zote ni galaxy ambazo ameziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio zile samaa ambazo mpaka kesho Mwenyezi Mungu anaendelea kuzipanua na kuzipanua. Nafikiri wakati wetu umefika saa 11:30, hatutaki kuchelewesha watu ambao wanakaa mbali. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache, tukipata wasaa tena mwingine tutakuja kueleza masala mengine. Lakini kwa kifupi, haya ni masala ya kielimu, ni masala mazito kusema kweli, inahitajia wakati, inahitajia wasaa mrefu wa kusoma kwa kirefu masala kama haya. Lakini kwa kifupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha mambo mazito katika Qur'ani yake na anatupa mambo na taalima kubwa kabisa ya kielimu ili wanadamu wapate kuzindukana na kuelewa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا إننا سمعنا الهدى، ربنا إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل منا ولا فينا شقيا ولا محروما. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.